Sawa, twende jagali jagali.
Famous, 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 famous.
Kumepambazuka asubuhi na mapema, najitoa shuka naenda kupambana, nakuta wauni wote wananisubiri, najua kuchana. We, wape nani hapo? Sijasikia. Nasema wanasubiri, najua kuchana. Hey, hey. Wauni wangu mikono juu wote wote, najua kuchana mama mama, nachowaza mtoto asije pata homa. Twende wauni wangu mama, wote hivi
Si. Mamtu. Chozi.
hivi,
Unajua mimi mpaka nakuita unashindwa kabisa kusikia kwa sababu ya huo mziki ambao umeuweka. Wewe unaamini kabisa katika akili yako unaweza ukatoboa kwenye singeli. Unaweza ukatoboa ukawa kama Kapaso BKP, unaweza ukatoboa ukawa kama Buda Zone, unaweza ukatoboa. Unataka kuwa kama na MC Tuli, eh? Mzee wa miuno Sogodo, hauwezi, never. Katika maisha yako ni bora uambatane na mimi tujue tunasoga vipi katika mazingira ya soka kuliko kuendelea kufanya fanya singeli mama, kuliko achana nayo.
Au sio bampenzi? Kwa umeamua kutoa moyoni, si ndio? Tutoleane midongo ya moyoni. Sasa sikia, wewe mwenyewe ufanani kuwa kocha yoyote yule kwenye hii dunia. Wewe angalia kwanza lisura lako. Sura hilo la Jeusi MC kabisa, hilo ukiingia pale kati, wanangu tia mguu tia, tia mguu tia, ndo sura lako hilo. Na ninavyokuambia ingia tu kwenye singeli bampenzi, huko utachelewa, ufanani kabisa juu mpaka chini. Njoo huku.
Da. Yaani sura umenifananisha na Jeusi MC. Mzee wa kusilimisha lapa mesha 32. Chozi, unavyoiona hii sura au ni kama sura ya Divoice? Eh, embu Uganda. Tililililililili weganduka. Auoni hii sura? Ah, Chozi.
Sio kuchoka mapenzi leo, usitake nicheke. Ila umeona mimi mwezi kunikatisha tamaa. Mimi nitafika kama akina Kadirida huko mbele kabisa. Naingia ugaibuni kama hapa Ndambagala, yani naingia natoka, naingia natoka. Vipi wewe tunasikiliza akina Tiffany Divoice? Sembuse mimi. Oya ba mpenzi, mimi nitaruka, utaniona siku moja kwenye chopa naingia pa, narudi Dubai, hapa wapi? Show tu mwendo wa tia mguu tia. Tia mguu tia. Oya, sio poa ba mpenzi. Toka huko njoo huku.
Sasa wewe unapomzungumzia huyo Kadirida, eh? Anaenda sijui wapi, anaenda wapi. Jua kabisa Kadirida nyuma yake kuna mtu anaitwa Traveler huyo. Wewe unamjua DJ Traveler? Anagonga misondo anaruka Jerumani, anagonga misondo wa Uingereza anaruka. Sasa leo hii unataka kusema eti oh, mimi nataka niwe kama Kadirida. Sasa unapomzungumzia Kadirida, Kadirida bila backup asingeweza kuwa pale. Na hata wewe pia bila backup yangu mimi hauwezi kwenda kipenzi Chozi, hauwezi kutoboa katika maisha haya. Ni lazima unisikilize mimi, alafu mimi nijue ni mfumo gani nitakaotumia, ili mradi najua kabisa kwa mwanamke wangu anatafuta tobo na tobo liko pale, mimi nakuwa ni miongoni mwa kushika mkono, tunaondoka katika safari moja.
Mimi hapo niambii chochote, kama backup mwenyewe nitapata, masponsor mimi nitapata. Ja hata bless tu. Ah, nini bana wewe tunarudishana nyuma.
Si unaona mambo yako tayari, akili yako tayari imeshalema hivi tu hivi tu ndo. Oh, asema nini baridi? Unajua mimi nakaa natoka zangu hivi, unajua nasikia huyu nani kafungulia mdundo, nikajua labda kuna sebene mwanangu mmoja labda akatuna namna gani, si unajua kumbe nakuja hapa na kutema mtu napiga aise.
Ili mapenzi mafunzo ya kani kwa kwenye show. Sema ni batu. Mwasho unajua. Mwasho.
Eh, ina maana bakula mbili tatu hizo ulizosikia tena saizi na muwasho. Eh, oya, mimi mwenzangu kichwa changu chenye saizi hapo ninapokuambia sielewi, yani ni mbengele mbengele, yani kuhusiana na misuala ya kutaputapu. Oya da, noma. Noma, ni kwa wakati wape niache nifanye kwanza vipengele vyangu vingine. Mimi nafikiri wakati mwingine tukikutana baridi tu, mimi si unajua tena mzee wa kipaipaika.
Unanidhulumu, sema haki yangu ya msingi unajua. Sema safi, tuliza kwanza akili. Mimi najua akili haijakaa sawa. Tuliza mapepe, tuliza mavumbi. Hamna noma. Tutaishi tu.
Baridi.
Umechelewa kufika Maimuna. Kazi iliyotakiwa kufanyika ulitakiwa ukaifanye wewe, na kwa uzembe wako kazi imeenda kufanywa na mwanaume na jambo limeharibika.
Ni kazi ipi hiyo?
Ile siku ya msiba pale, kuna binti yule wa mwisho aliyotakiwa kwenda kuosha ile maiti ya Nyangemba, alichota mchanga mlangoni mwa chumba cha maiti na akaondoka nao kwenda Ndipe. Sasa basi, nilimuagiza Masopu aufuatilie na kweli akaupata, lakini kuna uzembe umefanyika pale alipoenda kuhifadhi. Anasema mchanga umeibiwa.
Ha? Umeibiwa? Umeibiwa kivipi? Ina maana kuna mtu alimuona wakati anaficha?
Hata mimi nimeshindwa kumuelewa kwa sababu alinipeleka mpaka pale alipohifadhi na kweli mchanga haukuwepo.
Hapana. Nina mashaka na Masupu. Nahisi anatuzunguka.
Hilo linawezekana. Sasa inabidi tumfanyie uchunguzi wa kina.
Sawa.
Kisofa shemeji yangu, samahani lakini mi kuna kitu nataka kujua, maana muda ule nimewakuta mnagombana pale hadharani, nikashindwa kuwauliza ni sababu gani iliyofanya nyie mshindwe kustahimili hizo hasira zenu mpaka mkafikia hatua ya kugombana hadharani mbele ya macho ya watu, watu kibao wanawaangalia. Kikweli kwa kitendo mimi kimenisikitisha. Kwa nilikuwa naomba tu unieleze kwa nini mmefikia hatua hiyo.
Kwa hiyo ndio kilichofanya mimi unisimamishe hapa na kuniuliza maswali hayo. Jamani, mapenzi ha? Kama unavyojua. Sawa, hata vikombe vinagongana, umeona bwana, sahani zinagongana, ndio itakuwa sisi binadamu. Kwa hiyo ni mapenzi tu, mambo mengine ni siri nyeti, haitaki mtu mwingine kujua. Ha? Na sio sababu ujue. Unataka kujua nini? Unataka kufahamu nini? Labda ukiniambia ukishajua unapata faida gani? Kwa hiyo vitu vingine vibaki ni siri. Sawa, ile ni siri ya mimi na mpenzi wangu. We hayakuhusu wala hata kusaidia. Achana nayo. Huyo unataka kufahamu nini? Eh? Mbona kugombana na mpenzi wako mimi sitaki kujua. Na sitaki kujua kabisa, na siulizii kwamba nyinyi mmegombania nini na tatizo nini. Na kaa kimya na bunda. Wewe mbona ya kwangu mnayakuja juu juu, meno juu kama ngili vipi?
Yaani wewe muda wote tu uko hai hai. Ni hivi, swala la wewe kuto kutufuatilia sisi ni haujataka, lakini ungetaka mimi ningekupa majibu, na ndio maana mimi nikaona nina wajibu pia wa kukuuliza, kwa sababu wewe ni shemeji yangu, chumba wa rafiki yangu Ndime. Kwa mimi nina kila sababu ya kutaka kujua kama nikiona kuna vitu haviendi sawa. Basi sawa, nisamee mimi nimekosea kuingilia mambo yenu, ila hilo alikuwa kubwa kubwa zaidi ambalo limenifanya mimi nikutafute muda huu. Nahitaji kujua, hivi ni kweli Chumvi Nyingi ni mchawi?
Mambo haya. Ushaanza kuchangamka sasa. Mambo sasa. Kumbe kila kitu unajua, si ndio? Ila unataka mnitege, eh? Unataka nilopoke, niseme ya moyoni, eh? Nizidi kuharibu, nizidi kujichanganya. Jamani, mimi safari ya mjini bado naitaka. Sijui umenielewa? Na hapa ningekuwa na namba ya rafiki yangu ningempigia, nimalizane naye, nitoe ya moyoni. Tuwekane sawa, tuwe huru, tuwe kama zamani. Mama, chunga chungio, sawa? Usinichunge mimi, achana na mimi, nishachanganyikiwa, nimeshavurugwa.
Kiukweli kilichotokea mimi sijapenda hata kidogo. Yaani sijapenda. Kisofa kutaka kupiga kolabo na mimi Kisofa. Na wewe unajua na najua kama mimi ni shemeji yangu kwa dada yangu Ndime. Sijapenda. Na mimi tabia za kunipeleka kwenye majumba ya watu sitaki. Kuanzia leo ninavyokuambia sitaki kabisa. Wewe unashindwa kujenga nyumba yako wewe. Kajenga hata tafuta makuti, mimi nitakuja kukusaidia kuwezeka. Uwe na nyumba yako. Mimi sitaki kabisa kupeleka kwenye nyumba za watu. Ninavyokuambia hivi sijapenda hata kidogo.
Nisamehe sana mpenzi wangu kibibi. Sikutegemea kabisa kama atatokea haya yote. Na mimi sipendi kupeleka kwenye mageto ya watu. Ila kwa alichonishauri nitakifanyia kazi. Nitakata miti. Kuna kiwanja pale kwetu kimebaki kidogo, tajenga. Kama ulivyosema atakuja kunisaidia. Tutaenjoy penzi letu. Ingekuwa kama zamani mama aenda shambani, ungekuwa nakuja pale asubuhi naondoka jioni. Ila ndio hivyo tena. Mama sasa yupo nyumbani muda wote. Ila zingatia ulichosema. Sio nakata miti unakuja nyumbani pale, unaniangalia unisaidie.
Mimi nimekusamehe. Na yote haya kwa sababu nakupenda, lakini sitaki jirudie.
Kweli? Basi acha naye mazoezini, maana kocha alisema leo siku ya mazoezi. Ikichelewa itakuwa swafu, mimi ndo kapteni unajua.
Sawa sika wangu, mchezaji mzuri hapa kijijini. Uwahi mazoezini. Nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu kibibi. Mwanamke ndoto zangu. Ah, bye.
Yaani wewe nimekuita toka kule na kwambia, yani ukitembea unaangalia mbele tu usikie hata ya nyuma.
Pole.
Asante. Haya yote tisa. Kumi mwenzangu umekuja mpaka nyumbani kunifuata, unaitwa dada na mazungumzo na wewe, lakini nilichokikuta pale ni ngumi. Sasa nikajiuliza, nilichoitwa mimi nije kuona ngumi ama kitu gani? Ah, achana naye. Labda wewe kuna kitu unafahamu, labda kabla hajakutuma uje kuniita alikudokezea labda kuna hiki na hiki nataka kuongea na Kichenchede, unijuze maana mmeniacha dilema.
Hapana, ningekuwa najua ningekwambia tangu kule nilikokufuata. Lakini baada ya ugomvi nijaribu kumuuliza kwa nini umemwita Kichenchede na hajamwambia kitu chochote, akawa mkali. Nikaona nimwache tu kwanza.
Sasa kutakuwa kuna nini? Yaani unajua tangu muda ule mimi nakosa amani kabisa, unavyoniona ndo kama hivi, yani niko hai hai. Nashindwa kuelewa. Yupo nyumbani dadako?
Nimetoka muda kidogo, lakini nilivyotoka nilimwacha nyumbani.
Ah, basi twende, tutajua huko mbivu na mbichi.
Dadake na Balabule tayari mama ameshatuacha, au ile mundu ishaachana na majani. Na ukijaribu kutazama, umetuachia jumba la matope, tutauza bei gani? Kiufupi hakuna so KKS wala so KDS. Jaribu kumwangalia hata marehemu dada katika uzao wake alibahatisha kumpata mtoto. Akili za yule mtoto hakuna. Marehemu dada amekufa, hakuna alichomwachia mwanae. Inapasa tuweze kubadilisha maisha haya. Nani anaweza kubadilisha ya maisha? Ni mimi pamoja na wewe. Letu liwe moja. Na katika pita pita zangu, si unajua kwamba mtembezi ula miguu yake na mkabule si sawa na mtembea bure. Kuna wazo ninalo jua hili.
Wazo lipi hilo kaka?
Ukiacha mganga Kasimu, mimi nina mganga wangu na ameniambia umaskini tumeukalia, tukinyanyuka umaskini hatukunao tena, ila ninapasa kuna jambo niweze kufanya. Inanipasa niweze kukutap tap screen, yani kiufupi nitembee na wewe kimwili.
Umechanganyikiwa?
Sijachanganyikiwa. Hiki ninachokizungumza na akili zangu timamu. Nina akili zangu timamu. Ili tufanikiwe ni lazima tufanye hivyo. Ni lazima ni kutap tap screen.
Balabule. Koma. Koma kidogo kidogo paka uzoee. Hivi una akili timamu wewe? Unitafuta skrini mimi? Kwa maana umeniona mimi nishashindwa maisha, si ndio?
Nisikilize nikwambie dada yake na Balabule. Natumaini unanifahamu vizuri. Unafahamu Sogodo. Unafahamu Sogodo. Sijawahi kupingwa. Nasilimisha labamesha. Na ukisikia kipenga jua na mbaka dada yake na Balabule.
Chumvi kashaniachia majukumu mengine. Afu huyu mwanamke au niruke naye? Nipande juu ya ukuta hapa niende chumbani kwake kule nikaruke naye. Au imekaaje? Hii kesi naweza kapiga makelele wakaja majirani hapa kawajao. Au nitumie tu sheria mkononi kama kawaida yangu. Hapana. Acha leo nijipumzishe kwanza. Nijipumzishe kwanza. Hapana. Acha leo nijipumzishe kwanza. Nisije nikatoa migozi bure. Oh.
Maarufu unatafutwa, ila ndani yake una siri nzito. Hapa duniani hatujashushwa ili tuteseke mpaka kifo. Alisema mama, kwenda mwana gwe, kwenda Mungu atakufungulia. Anawaza kupata, kumbe mpaka bibi akitangulia. Kaenda kasaka sana we, hakuna alichokiambulia, mpaka kajuta kuona yupo kwenye uso wa dunia. Bibi.
Hiki nilichokufanyia inapaswa iwe siri yako kati yangu na wewe, na natumaini wewe ni mtu mzima. Jaribu kutumia utu uzima wako, jaribu kuitunza hii siri katika moyo wako mpaka kwenye kifua. Unajua mimi ni mtu ambaye naheshimiwa na hii jamii. Endapo amekuja amelisikia hili, au ni kama itakuwa ni sogodo. Itakuwa ni sogodo, watanitoa akili. Na nina malengo yote haya nimefanya, lakini nina malengo yangu. Nahitaji niwe kocha mkubwa sana, Sir Alex Ferguson. Niwe mkubwa juu yake, kocha nani vile mwingine tuachane nao. Lakini nikija kufanikiwa, usilie, usilie. Nikija kufanikiwa sitakutenga, sitakusaliti. Nitakukumbuka kwa hiki ambacho leo ulichonitendea. Sitakusahau.
Mama aliniambia mengi juu yako, na leo hii najionea.
Siku yoyote ile ambayo Mungu atanichukua, naomba ukae makini sana na huyu kaka yako. Kaka yako huyu ana roho mbaya, roho yake mfanano na baba yake. Baba yenu alikuwa na roho mbaya mno, na unavyoniona hapa mimi mchawi, na huu uchawi nilipewa na baba yenu kutokana na roho yake kuwa ngumu, akaona aniingize katika chama cha kichawi.
Mama, ina maana wewe ni mchawi? Na kama wewe mchawi, marehemu dada wewe ndio ulomuua.
Sijafanya kosa hilo la kumtoa mwanangu. Hilo kosa alifanya baba yenu, na ndipo niliposhikwa na machungu na yeye nikamtoa. Mimi ndio nimemuua baba yenu. Sasa roho ya baba yenu ndio imefuata huyu kaka yako, na huu uchawi hana utaka leo kesho, kwa ajili ya roho yake ilivyokuwa ngumu. Anataka yeye kuwa kocha, kocha mkubwa. Wewe uliona wapi kocha akapewa wenda azimu kama yeye? Maana nakwambia hata ikitokea nimekufa na huu mkoba uchawi lazima utalisiwa,
Mama, mimi sitaki huo mkoba. Tafadhali naomba nisiulisi mimi.
wala sio wewe na wala sio huyo kaka yako. Nitakapokufa basi mkoba utachagua tu uende kwa nani, nitauona tu. Na hii habari bwana we, hii habari siri siri, usimwambie mtu yeyote yule. Ukimwambia mtu yeyote yule, litakalo kukuta usinishirikishe. Mimi hapo unavyoniona natamani kutoka kwenye hiki chama cha kichawi, lakini ndio hivyo, siwezi kutoka. Basi nikisema nitoke na mimi uhai sina. Sasa nakwambia siri, siri hiyo nimekwambia kwa sababu naona sasa hivi ushakuwa na mwanangu nakupenda na wewe unajitambua. Huyu kaka yako sio mtu mzuri, kaa naye kwa makini, sawa?
Ila inshallah Mwenyezi Mungu atanilipia. Kaka, wewe si wa kufanya jambo hili na sio wa kunifanyia haya mimi kaka. Utajiri hauji hivyo unavyofikiria kaka. Umenifanyia ukatili wa kijinsia kaka.
Katika maisha haya au katika dunia hii hakuna aliyeweza kulia na akaijaza dunia.
Tumaarufu mtafutaji we, tumaarufu mtafutaji famous, we famous,